Maelfu ya watu walifurika katika uwanja wa Nyamagana, barabara ya Posta mjini Mwanza. Walisikiliza hotuba ya viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa mkoa kuhusu ugonjwa wa ukimwi. Kila mtu alionekana kuwa na huzuni. Yalikuwa ni maadhimisho mengine ambayo hufanyika katika viwanja hivyo. Kila kilichoongelewa kilionekana kuwagusa kwa uzito wote waliokuwapo uwanjani.
Hivi sasa ni wakati wa kumkaribisha Mike Martin, kijana mwathirika wa ukimwi ambaye ameamua kuongea nanyi siku ya leo ili mpate kuona mfano hai wa mtu aliyeathirika na ukimwi. Karibu Mike.
Mshereheshaji alimkaribisha.
Jamani, mnaniona?
Mike alisema kwa sauti, umati wote wa watu ukaitikia.
Basi mimi ni mfano halisi wa mtu aliyeathirika vilivyo kwa ukimwi. Ndugu zangu, leo hii nimeamua kujitokeza hadharani ili muelewe ugonjwa huu unatesa kiasi gani, mpate kubadilisha tabia zenu.
Alisikitika kidogo, baadaye aliendelea.
Ndugu zangu, ugonjwa huu ni mbaya. Nikisema mbaya, naomba nieleweke, una mateso mengi mno, na nisingependa mateso haya yampate mtu mwingine yeyote. Ningependa mimi ndiye niwe mtu wa mwanzo na mwisho kufa kwa ugonjwa huu mbaya. Ndio maana nimesimama mbele yenu kuelezeni ninavyoyasema haya. Nimesikia vijana wengi wakisema ukimwi ni kama mafua tu, ukimwi ni kama malaria, ukimwi ni kama ugonjwa wa matumbo. Lakini maneno hayo mnayosema kabla mjaupata ugonjwa huu na kuushuhudia mateso yake, ukishaupata utaomba atokee mtu mwingine autoe mwilini mwako, lakini haitawezekana tena. Ni hapo ndipo utakapoanza kujuta na kuteseka.
Aliendelea.
Kama ukimwi ungekuwa unaondolewa mwilini, labda kwa pesa, mimi ningepona, kwani nilibahatika kupata pesa nikiwa katika umri mdogo kabisa, lakini pesa zangu zimeshindwa kunisaidia. Nimeshakwenda Kenya, Zaire, nikatumia mamilioni ya fedha kwa dawa za Kemron na MMI bila mafanikio. Nimekwenda Marekani kubadilisha damu mara mbili bila mafanikio. Leo hii ninakufa, nakufa pamoja na fedha nilizo nazo, naziacha pesa zangu. Ukimwi si jambo la kufanya mzaha, ndugu zangu.
Wakati Mike akitoa hotuba hii, karibu nusu ya watu uwanjani walikuwa wakilia.
Msilie, chukueni tahadhari kabla ya mambo hayajafika.
Alipofika hapo, ghafla Mike alianguka chini na kugeuza macho, akaanza kutupa mikono.
Beatrice alianza kulia huku akimtingisha.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.